Ya misa takatifu, ikiwa tunaendelea kumshukuru Mwenyezi pasipo mastahili yetu. Na hivi tunapotoa shukrani hii tunaongozwa na neno la Mungu. Tunamsikia leo Nabii Yeremia akitupa dhana ya kusikiliza, the notion of listening. Na hivi anatuasa mimi na wewe leo hii kumsikiliza Mungu. Ni wazi kuna tofauti kati ya kusikia na kusikiliza. Na hivi Nabii Yeremia anapotupa mwaliko leo wa kusikiliza, kwa kweli anatuomba tuweze kuinua mioyo yetu ili kweli tuweze kumsikiliza. Dhana ya kusikia pengine ni kwa sababu tuna masikio, tunaweza kusikia kwa sababu tuna masikio, lakini je, tunasikiliza? Na hivi tunaalikwa leo wapendwa, tunaweza kutafakari, je, mtu ambaye hawezi kusikia anaweza kusikiliza? Ndiyo, anaweza kusikiliza. Ndiyo maana anapopewa ishara hizo katika hiyo lugha ya ishara anasikiliza, anaelewa. Ndio kusema kwa masikio yetu tunasikia, tunayoyasikia yanaenda akilini, yanapofika akilini yanapaswa kushuka moyoni, yanapoenda moyoni hapo ndiyo tunapata hiyo dhana ya kusikiliza, the notion of listening, not hearing, no, kusikiliza. Ulimwengu wetu wa leo mambo mengi yanatokea kwa sababu kwa nafasi moja ama nyingine tumeshindwa kuishi dhana hiyo ya kusikiliza, na hivi daima tunaishia kusikia kwa sababu ni sauti. Mnavyosikia, mnasikia nasema sauti. Je, neno hilo lina akilini? Je, linashuka moyoni kweli? Ili tupate hiyo dhana ya kusikiliza, kama mzaburi wa leo ambavyo anatuambia, ingekuwa heri leo msikie sauti yako, msifanye migumu mioyo. Hivyo wapendwa, tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu ili yeye ambaye ametujalia mema pasipo mastahili yetu, tuendelee kumsikiliza. Na hivi tukiendelea kusikiliza, basi ni wazi neno hilo halitaishia tu akilini, sio tu masikioni, bali liende moyoni, na hivi tuweze kuzaa matunda mema. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu.